يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Shirkul asghar ni mtu amwabudu Allah. Intabihu, ni mtu amwabudu Allah lakini ili watu wamuone, wamsifu. Sio kwamba mtu afanye ibada awafanyie watu. Akiwafanyia watu hiyo ni shirkun akbar. Yani mtu ibada ukamfanyia mtu, hiyo ni shirk al-akbar. Lakini riya ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wakuone kwamba wewe wafanya ibada, hiyo ndio shirku al-asghar. Kwa hiyo mtu akafanya ibada ya'budu Allah liyarahu an-nas fayamdahuhu ala kaunihi abida, watu wamsifu, bwana mashallah, yule ibada zake akiswali utapenda, yule bwana mashallah yeye yuafunga kila siku. Ama mtu aja answali mathalan, Allah amemwafikia kuswali qiyamul layl, alafu yaja kuharibu ibada yake. Mimi nasinzia, wacha nkalale kidogo, wajua mimi wasikosi qiyamul layl. Nani alokuuliza ustadhi? We nenda kalale tu, tafuta sema tu nasinzia kalale, hatujakuuliza sababu. Hii yote ni nini? Yani ukisema kwamba kwa hukosi qiyamul layl ili si tukusaidie na nini? Tukwambie kwamba mashallah yule jamaa hakosi qiyamul layl ili tukusifu, sio? Hii sasa ndio shirkun asghar. Sasa na hii shirkul asghar, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akhwafu ma akhafu alaikum, nachoogopea zaidi ni shirkul asghar, mambo kama haya, kwa sababu hubatilisha ile ibada unaoifanya. Na tofauti ya shirkul asghar na shirkul akbar ni kwamba shirkul asghar yabatilisha ile ibada uliyoifanyia shirkul asghar, lakini shirkun akbar yabatilisha ibada zote, ile unaoifanya na zile zilizotangulia. Kwa hiyo hatari ya shirkul asghar, ukhatari wake ni iwe yaingia kwenye umumi ya ile aya inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Kwa hiyo ni hatari, si jambo la mchezo. Ikiwa yaingia kwa wenye inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kisha ukafa na shirkul asghar, basi uko kwenye hatari, uko kwenye hatari. Kwa hiyo shirk ni mtu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lengo aonekane na watu ama asikiwe na watu, ama pia mtu akawa ni daia, yuwafanya yuwalingania tauhid, yuwalingania dawa ya haki, yuwalingania dawa ya sunna, lakini akawa kwenye moyo wake yuwataka kufanya nini? Kuonekana, kuambiwa naye kama amesoma, kuambiwa kwamba mashallah ana bidii ya kufanya dawa. Na mtu aweza kuwa yuwachoka alafu hapati chochote kwenye ile amali yake. Mtu akatoka hapa akatembea masafa kwenda kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwisho wa siku kumbe yuwafanya ili aonekane kwamba yuwafanya ili aambiwe kwamba yuwafanya. Mashallah yule yuko busy, tuna durusi, yule za kutoa darsa 6 7, ni ili watu wamwambie hivyo. Ikiwa lengo nia niambiwe hivyo, basi yuwachoka na hapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu as-salamu wal afia. Ikiwa nia ni hivyo, basi sengine bora uache kufanya dawa, bora uache kufanya dawa kwa ajili ya nafsi yako na kujiokoa nafsi yako. Ama ikiwa wafanya hivyo kwa ajili ya watu, basi wajiharibia na umejiweka kwenye matatizo. Na pia ifahamike, ikiwa mtu Atafanya ile ibada kwa kuonesha watu, akakusudia kuonesha watu, lakini liyaktadu bihi au liyatamu bihi, hii si riya. Yani mtu mathalan ikawa ni msomi na pale mjini watu wamwangalie, manake sengine watu hawakuangalii maneno yako, kuangalia afaal zako, vitendo vyako. Sengine ukamaliza sala, watu labda wakuangalia namna unavyosali, ukasali rak'atain, ukasali vile vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha watu hivi ndivyo inavyoswaliwa swala ya nani, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo umewaonesha, lakini hukukusudia kwamba kuonesha ili wakusifu, umewaonesha ili wafundishike, wajue namna ya kuswali. Hii si ria. Wazi? Yani ufanye ibada kwa kuwaonesha watu, lakini kwa ajili gani? Kuwafunza namna ya kufanya ile ibada. Hii haiingii kwenye ria. Ama ikiwa wafanya vile ili upate madhi kutoka kwao, ama upate hudhudh katika hudhudh za dunia, hapa ndio itakuwa ni ria. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam sengine alikuwa akiwaambia masahaba, fa'altu hadha litatamu bi wa ta'lamu salati, nimefanya hivi ili munifuate na mujue sala yangu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kusudi sengine, ama sengine athar za kina Abi Huraira radhiallahu anhu, afanya kitu kisha asema nimefanya hivi ili mujue namna alivyokuwa akiswali nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amefanya kusudi kuwaonesha, lakini kwa lengo la kuwafanya nini? Kuwafundisha. Kwa hiyo ni masala ambayo tarji'u ila madha? Ila niyat. Masala yarudi kwenye nia za watu na kwenye masala yanayofungamana na nyoyo. Na sengine pia tuweza kumhukumu mtu ana riaa kwa maneno yake. Yani mtu sengine za kufanya riaa kwa kusema kabisa, akazungumza maneno ya kuhisi kwamba huyu hafanyi lillah, huyu hafanyi lillah. Yani mtu akimaliza kutoa khutba mathalan, ama akiswalisha alafu asipate mtu aliyemsifu, huwa hana raha, mpaka atafute watu waulize, vipi, ilikuwa sawa khutba, iko sawa kabisa, mashallah, khutba yako mzuri, basi ashasikia raha. Hii wahisi wazi huyu atafuta madh, huyu atafuta kusifiwa na watu, na hasa hili wallahu.